Lakini upendo wa wewe na Mungu ni kuwapenda watu wake. Ni kuwapenda nini?
Watu wake.
Watu wake. Yaani ukisikia kwamba mtu anamtumikia Mungu, anatumikia wale watu wa Mungu.
Ongeza makofi na vigelegele.
Yaani kwa mfano unaweza kuja leo na sadaka ukasema, nabii akisimama leo sitoi kabisa. Lakini umeibana hapo, unasikia sauti inakwambia, yaani lazima tu, hebu angalia, unatakiwa upate upako hapa. Yaani ulikuwa umebana ka 10,000 chako, unashangaa tumeamka kwa ajili ya upendo. Yaani kwa sababu ya wewe na upendo na watu. Bwana asifiwe sana. Kwanza nimefurahi, nimeona furaha yenu kabisa, nimeona mioyo yenu imefurahi.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Baba.
Na mimi nimefurahi, na siku zote nitaendelea kusimama kwa ajili yenu. Safi. Amen. Nitasimama kwa ajili yenu. Bwana asifiwe sana. Nadhani kuna wachungaji wametangulia hapa kufundisha. Wangapi walikariri neno la Mungu limekaa ndani ya moyo wako? Hebu nyosha mkono ambaye amelishika ile neno ambalo amefundishwa. Yaani nyosha tu mkono. Kama hujashika neno wala usinyoshe. Kwani lazima ushike? Wangapi wamelielewa? Yaani neno la Mungu ndio Mungu. Watu mara nyingi wanasema manabii wanajiproud wao. Sasa nataka nikufundishe. Petro wa zamani mnamjua? Mnamjua?
Amen.
Haya, Elia wa zamani mnamjua? Leo naomba kwa Mungu wa Elia au Mungu wa nani? Unaona sasa? Mimi nimekaa kwenye nafasi ya Elia, ndio maana unasemaje? Mungu wa Nabii Ernest naomba nitendee. Anakutendea? Anafanyaje? Mimi nataka kusimama katika ile neno, na ndio maana nakufundisha kwamba simama na neno utabarikiwa. Yaani ukisikia kwamba Dorcas alitoa sadaka mpaka akafufuka, unasema mimi sasa na mimi ndio Dorcas wa leo, natoa sadaka mpaka nikifa nifufuke katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Hakuna mauti itakayekugusa kwa sababu unamtumikia Mungu. Hakuna shida itakayekugusa kwa sababu unamtumikia Mungu. Hakuna jaribu lolote litakalokushinda kwenye maisha yako kwa sababu wewe ni Dorcas wa zamani.
Shangilia.
Amen. Neno moja.
Kazi kubwa.
Moja, mbili, tatu. Hivyo vitu vitatu vichunge sana, mtumishi wa Mungu. Usije ukaokoke na bado ukasema, ukakutana na hela hata imedondoka njiani ukasema siokoti kwa sababu mimi nimeokoka.
Nimeokoka.
Yaani ukikumbuka tu pesa mfukoni, chukua mzigo nenda.
Hebu shangilia.
Wangapi wameenda kufanya kazi kwa furaha katika maeneo yao? Wangapi walibarikiwa katika maeneo yao? Na watakayesimama ndio wamebarikiwa. Amen, amen. Haleluya. Pia uwe na nguvu ya mafanikio. Na nguvu ya nini? Yaani kama leo nikikufundisha kufunguliwa, nikikufungua nenda kafanye nini? Kazi. Yaani haya magonjwa ulionayo we niletee mimi, nitapambana, yataondoka. Mungu atakufungua. Akishakufungua unaenda kufanya nini? Kazi. Sababu kitu kikubwa kinachokunyima usifanye kazi ni magonjwa. Kitu kikubwa sana inakufanya usifanye kazi ni kufedheka katika maisha yako, unakuwa mdhaifu. Utakapoombewa na kutiwa nguvu, mtumishi wa Mungu, usikae, pambana, Fanya kazi. Leo nikikufungua ulikuwa unaumwa, sijui nina uvimbe, sijui nini, sijui nini, fanya kazi. Jumapili iliyopita watu walifunguliwa sana hapa. Hata mimi mpaka nikaogopa. Mimi mwenyewe nimeogopa. Sijui wangapi waliogopa Jumapili. Nini kilichofanya miujiza? Ni Mungu alifanya miujiza. Lakini na nyinyi kuna kitu mmekifanya kwa Mungu. Na ndio maana Mungu akitaka kukubariki, je, umefanya nini kwake? Bwana asifiwe sana. Sasa leo sina maneno mengi, na maneno machache ya kufanya kazi. Machache tu kabisa. Sababu kazi yangu sio kufundisha, kazi yangu neno moja, kazi kubwa.
Kazi kubwa.
1, 2, 3.
Akili kichwani Yesu.
Usikae bila pesa. Usikiri udhaifu, kiri kushinda. Hata unakuja kwenye ibada hii unategemea kupata nini? Kwenda mbinguni au kufanikiwa duniani? Acha chague sasa moja, tuondoke kwenda mbinguni au kuna kubarikiwa hapa? Ni kubarikiwa hapa na tuone urithi. Sasa mtu usichoke, mtu akaja akaona sasa mbona huyu mtu amechoka namna hii, hata akikushuhudia wokovu hauna ladha. Lazima akikukuta huko kwenye matunda, huko kwenye nini? Matunda mazuri. Sasa Luka 4:18. Luka 4:18. Amesema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Maana yake maskini, kuna mtu anakuwa na maskini, ana umaskini wa roho, ana umaskini wa kimwili. Sasa ndani ya roho yako ukishafanikiwa kiroho, umaskini wa kimwili inaondoka. Bwana asifiwe sana. Kipofu ni nini? Hauoni. Huoni hata huko unakoenda, hauna maono yoyote. Kipofu sio yule tu ambaye amefunga macho, hapana. Maisha yako naweza hata usione yanaendaje. Maisha yako yaoni mwisho yake ni nini. Wewe unaona mwisho ni kudumbukia tu shimoni, mwisho ni kudumbukia tu shimoni. Hujaona maono yoyote kwa ajili ya maisha yako. Kuacha huru waliosetwa, waliokamatwa na wachawi, waliokamatwa na nguvu za giza, waliokamatwa na mapepo. Anakukamata kwa sababu gani? Wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Anajua akikuachia, anajua akikuachia hana bahati. Wala hata wewe usijidharau hapo ulipo kwamba nimekaa hapa, sijui mimi kula kwangu ni shida. Mtumishi wa Mungu, wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Nani wa thamani? Wewe ni wa thamani. Sasa ametumwa nabii Yesu Kristo akahubiri kwamba ametiwa mafuta kwa ajili ya kufungua waliofungwa. Na unaona kila siku tunafungua watu waliofanyaje? Waliofungwa maisha. Unafungwa upati kazi, unafungiwa magonjwa. Yaani wewe na magonjwa, wewe na umaskini, wewe na mawazo mabaya, wewe na uchungu. Huwasamei watu, wamekufungia, wacha wamekufungia watu kifuani. Yaani unabeba tu watu unasema jamani kale kamama kabaya, kaka kababa kafai, sijui ni umefungiwa, funguka. Shida nyingi Unakuta wewe ufunguki kwa sababu kuna watu shetani amekufungia wapi? Huku ndani. Waliokujeruhi. Wamekujeruhi, hutaki kuwasamehe. Ni wewe na njia. Unatembea ukiongea tu. Ukiongea tu, hata ukikutana na ndugu zako, hujui umekutana nao saa ngapi. Wanakuambia mbona mama fulani unatupita? Saa ngapi tumeonana? Yaani unatembea ni kimvuli. Sasa amesema kuwafungua waliofungwa. Wamefungiwa umaskini. Adui amekufungia ndani ya umaskini. Adui amekufungia ndani ya ugomvi mtu na mtu. Hutaki kutoka, hutaki kumsamehe mtu ili ubaki huru. Kama mimi leo niko huru, kama siko huru, mimi hata ukinitukanaje, mimi nacheka tu, asante bana. Yaani niko fresh. Na ndio maana nataka nikufundishe na wewe. Hata mseme sijui nabii yuko hivi, sikubebi. Mimi nambeba Yesu. Na wewe nakuambia beba Yesu katika maisha yako. Beba roho ya Yesu katika maisha yako.
Ongeza.
Amen. Wangapi watabeba roho ya Yesu katika maisha yao?
Hebu shangilia kwa huyu Mungu wa matendo makuu.
Unakuta mtu mwingine ana maumivu. Ukiangalia maumivu ni mtu tu amepita na gari bahati mbaya akamrushia matope. Yaani hamjui hata anaishi wapi. Lakini anambeba, anamwambia wewe umekimbia na gari yako kwa sababu yaani unabeba na vitu ambavyo havina nini maana. Toka, kuwa huru, kwa sababu ametumwa mtu kwa ajili yako. Mungu amesema utafunguliwa. Kuna mtu mwingine unamwekea mkono hivi, pepo linasema hivi, nikimwachia naenda kula wapi? Hivi nikimwachia naenda kula wapi? Ukimuuliza hii tabia umepata wapi? Kumbe umepewa tabia mbaya ili shetani apate mali ya kula. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe toka, kuwa huru. Nabii akinyoosha mkono hivi, ile upako inakuwa ni ya kwako. Na kila neno litakalofundishwa hapa liwe la kwako. Peleka nyumbani kwako, peleka kwa watoto wako, peleka kwenye shamba yako. Neno la Mungu likakae kwenye maisha yako zaidi. Haleluya. Naamini kwamba itakuwa safi. Naamini kwamba itakuwa sawa. Nguvu ya Mungu inakutafuta wewe. Mungu anakuhitaji. Neema inakuhitaji. Wewe kuwa tayari, moyo wako iwe tayari. Hebu sema niko tayari.
Niko tayari.
Ili nabii akinyosha mkono hivi inakuwa kule, hii upako ni ya kwako. Upako ni ya kwako.
Hebu
Yaani unasema ni mimi ndio nachukua yote nipeleke nyumbani kwangu. Haleluya.
Amen.
Ufanye kazi. Hebu mpigie Yesu makofi zaidi. Kufunguliwa waliofungwa na adui. Wamefungiwa magonjwa. Mtu anafungiwa magonjwa, akienda nyumbani kwake anaumwa tu. Ni nini? Ulifunguliwa hapa kanisani, lakini ulivyokuwa njiani ulimtukana mtu, mapepo anafanyaje? Yanakurudi. Nguvu za giza zinakutafuta. Alafu ukiambiwa fulani acha hii tabia, unasema tabia gani naye? Tabia gani? Ndio maana amesema kufungua waliofanyaje? Waliofungwa. Yaani mtu aliofungwa ukimwambia kitu haelewi. Bwana asifiwe sana. Afanyaje? Yaani ni kama umeenda hospitalini hivi, daktari akakwambia leo lazima ukatwe miguu yote. Wewe unasema sawa, niko tayari. Kata. Hivi alafu mtu anakuja anakuambia, mtumishi, acha usikatwe miguu bana. Anasema mimi mwenyewe ndio nimesema miguu yangu kata. Hivi unafahamu kweli? Yaani mpaka mtu aje kukonyeza kushike mkono kwamba aseme huyu mtu akili yake sio nzuri. Dokta amesema.
Leo miguu yako ni ya kufanyaje? Ya kukata moja. Wewe unasema kata zote. Sasa mpaka mtu aje akutoe kwamba hivi uko sawa? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu umefungwa. Umefanyaje? Usikubali kukaa kwenye vifungo, kuwa na ufahamu. Ndio maana nakwambia akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni. Hata mtu wakati anaongea na wewe, angalia huyu mtu anataka nini kwenye maisha yangu. Kuna mtu mwingine anaongea na wewe, anakutenga na ibada, anakutenga na nguvu ya Mungu, anakuambia maneno mabaya ili utoke kwenye imani, ili ufanane na yeye. Kama yeye ameshindwa na unashindwa. Usikubali, jifunze kwa watu walioshinda. Kwa watu waliofanyaje?
Walioshinda.
Wangapi watajifunza kwa watu walioshinda?
Ongeza makofi na vigelegele kwa Baba.
Amen. Mimi mwenyewe nimesimama hapa nimejifunza kwa watu waliofanyaje? Walioshinda. Wangapi wako tayari kufunguliwa? Huyu ana shida gani? Na shida gani mtu mwanangu? Mwekee mic. Nikusaidie nini mwanangu? Niambie tu. Naumwa? Nini uchungu? Eh? Nini?
Nahitaji roho yako ya maombi Baba.
Unahitaji maombi? Haya, usiogope. Utapata. Elia akamwambia Elisha, ukiniona utapata, usiponiona upate. Maana yake usipohudhuria kumuona nabii ufanikiwe. Lakini naamini kuanzia leo wewe uliosimama mahali hapo utafanikiwa. Amen. Pigie Yesu makofi. Wangapi wanataka kufunguliwa? Hebu simama, sema sasa maisha yangu yafunguke.
Sasa maisha yangu yafunguke.
Sema maisha yangu
Maisha yangu
yaendelee kufunguliwa.
endelee kufunguliwa.
Kila adui aliyokamata eneo la maisha, kuanzia sasa hauna nafasi katika jina la Yesu.
Kila adui aliyekamata
Hauna nafasi kwa damu ya Yesu. Kuna watu wamefungwa biashara zao, na leo utafunguka na uchumi itafunguka. Mahali unapokuwa unalala njaa, hautalala njaa tena. Umpati kazi utapokea katika jina la Yesu. Inua mikono yako, sema niko tayari.
Niko tayari.
Niko tayari.
Niko tayari.
Nifunguliwe.
Kufunguliwa.
Niko tayari.
Niko tayari.
Niko tayari katika jina la Yesu.
Niko tayari. Katika jina la Yesu.
Tukae.
Hebu shangilia kwa makofi na vigelegele.
Narudia mstari wa 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Maskini, kuna maskini aina mbili. Ukishakuwa maskini kiroho, hata mwili umepata shida. Mwili umepata shida. Shetani anaanza kukupa umaskini katika roho yako. Kama una amani, amekumaliza. Kama una furaha, amekumaliza. Fungua moyo wako, kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinafanyaje?
Inawezekana.
Kinawezekana. We mkubali Yesu tu. Kubali. Ukishamkubali Yesu, ukiwekewa mkono, unaenda unaimba kuanzia hapa mpaka nyumbani, unaimba katika jina la Yesu.
Hebu
Pigie Yesu makofi. Pokea mafuta ya kiroho. Natamka tena, pokea mafuta ya kiroho.
Amen.
Umetiwa mafuta na Bwana majeshi.
Amen.
Pokea mafuta ya kiroho.
Amen. Amen.
Hii ibada ni ya kwako leo. Ibada hii itakuwa ni ya kwako. Hebu mwambie jirani yako, hii ibada ni ya kwako leo.
Hii ibada ni ya kwangu leo.
Amen. Tukae. Watoto wa Mungu, mko vizuri? Kuhubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kuna mtu amefungwa katika ulimwengu wa kiroho. Ukishafungwa katika ulimwengu wa kiroho ni mpaka upate mtu ambaye Mungu alimtuma kuja kukufungua kiroho. Mtu mwenye nguvu ya Mungu zaidi yako akufungue. Kuna kitu leo hukijui kwenye nyumba yako lakini kinaendelea. Unalala ukiamka una magonjwa. Hiyo ugonjwa iko wapi? Hiyo ugonjwa itakuwa pale kwenye kitanda yako. Kuna mishale umetegewa. Ukilala tu hivi unalalia mishale ya kichawi. Kwa nini unalalia mishale ya kichawi? Wewe uko pale kwenye kitanda yako. Unaamka unaumwa mabega yote, unaumwa mabega yote, wachawi wanakuteketeza, uchumi unaharibika, kumbe uchawi uko pale kitandani kwako. Watakohoa eh? Hawakohoi. Mwisho leo. Maana yake kwenye kufunguliwa kuna vitu vingi. Unafunguliwa vitu ambavyo huvifahamu wewe. Ugonjwa iko pale kitandani. Yaani ukiegemea kitanda hivi pale kichwani mwa kitanda, ugonjwa uko pale kitandani kwako. Nani atakwambia ugonjwa kitandani kwako? Yule Bwana Yesu, nabii ametumwa na Yesu kufungua kilichokuwa kinakufunga kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako. Unanyosha mikono hivi, wanataka wakate mikono yako ili mikono yako imebarikiwa. Mikono yako imebarikiwa. Wachawi wanataka waibe baraka zako. Watafanyaje? Watakata mikono yako, wajibandikize, waseme hii ni mkono wangu. Unakuta mtu umetembea njiani, lakini kuna watu umewabeba kwenye mabega. Unasema jamani, haya mabega yangu ni mazito kila siku, haya mabega yangu ni mazito kila siku. Nani anaona hao watu? Ni mtu wa rohoni. Wanakukalia. Sasa ukija kwa manabii waliopakwa mafuta ndio wanakufungua sasa. Alafu baadaye kuna wengine wanakuambia, ah, hiyo ilikuwa ni usanii tu bana. Wewe ndio unajua shida. Kipofu alipofunguliwa akasema, na sasa mimi nafanyaje? Naona. Biashara unauza, wamekuwekea limiti ya kuuza biashara. Unauza ikifika 20,000 unaambiwa hapo inatosha, au ikifika laki hapo inatosha. Inatakiwa kusonga mbele, wasikuwekee mipaka katika jina la Yesu. Ondoa mipaka kuanzia leo. Haleluya. Hawataki usonge mbele, hawataki uendelee. Wamechukua miguu yako, miguu yako imekuwa ni ya kwao. Nani atakwambia miguu hauna? Nani atasema mguu hauna? Nabii wako, yule mtumishi wako ndiye atakwambia miguu imechukuliwa, nyota imechukuliwa, haufai tena. Njoo binti. Akili yako ilikuwa inawaza kuuza vitu vyako vya ndani. Unakumbuka
Ndio baba.
tarehe zilizopita
Ndio baba, nilikuwa nataka nihame Arusha.
unataka uhame Arusha, uuze vitu vya ndani. Unasikia hiyo? Hiyo ni kifungo hicho. Sasa hakuambii mpaka nabii afunuliwe na Bwana kwamba huyu mtu anataka kufanya jambo fulani.
Kuleta umaskini kwenye maisha yake kwa sababu ameshaombewa, amepata. Amefanyaje? Amepata. Acha. Elogeza hapa. Njoo. Unaitwa nani wewe? Eh?
Naitwa Esther.
Ulimwambia nani kwamba unataka kuuza vitu?
Hamna baba.
Hujamwambia mtu yoyote. Sasa habari yako tunayo. Kufunguliwa, kuna kitu unataka kukifanya, lakini Mungu hataki ufanye hiyo kitu. Na ndio maana nabii wa Bwana anafunuliwa na Mungu kwamba leo hawa watoto wanataka kuwa maskini. Mtatapika kweli leo. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nakaa mlimani? Nakaa mlimani kuwaombea, alafu ukipata shetani anakuambia uza, uza, tupa kabisa, uza. Tutafuatana mpaka nyumbani kwako leo. Nitaenda mpaka nyumbani kwako leo. Dada, nakuja nyumbani kwako leo, utanikuta pale ndani. Nasema hautakuwa maskini katika jina la Yesu. Hautakuwa maskini katika jina la Yesu. Hautakuwa maskini katika jina la Yesu. Nitaenda mguu kwa mguu mpaka nyumbani kwako. Sogeza huyo, sogeza huyo. Nitaenda mguu kwa mguu, sogeza hao. Pitisha kwenye kimvuli. Funguka, funguka, funguka. Touch. Funguka katika jina la Yesu. Hautakuwa maskini bali utaendelea katika jina la Yesu. Hautakuwa maskini, utaendelea kusonga mbele. Pokea zawadi yako. Hebu sema mimi ni tajiri. Sema kuanzia leo nimeshafunguka, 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 nimeshafunguka. Wewe wacha vurugu wewe. Nini? Nini wewe? Nini? Nahangaika. Wewe unahangaika nini? Wewe unahangaika nini? Wewe unahangaika nini?
Ndio baba.
Hii akili imekuja inataka kuuza vitu. Wewe umepata vitu kwa maombi, sawa? Na hujamwambia nabii, lakini unataka kuuza. Si ndio hivyo? Leo nimekuja kwa ajili ya kuwafungua pia, sawa? Funguka, sawa? Funguka. Funguka. Wewe una shida gani tena?
Nyumba baba, nataka iishi.
Eh?
Nashindwa, yani kila ninachokifanya nashindwa kusonga mbele.
Umepona?
Nimepona baba kabisa.
Simama pale. Waambie umepona. Umepona. Ulikuwa umeambiwa utafanyiwa nini?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Sikilizeni vizuri, tuko kwenye kufungua. Tuko katika Luka 4:18. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa kweli namshukuru Mungu Baba ameniokoa sana Jumapili, kwa sababu nilikuwa ninaumwa sana. Nilikuwa na shida inanipata kwenye tumbo, inatokea kwenye uti wa mgongo. Nilivyoenda kupimwa nikaambiwa nina mawe kwenye mfuko wa nyongo. Na asidi imejaa tumboni, na asidi imejaa sana hapa kwenye mfuko wa nyongo inamwagikia tumboni, na ndio maana napata maumivu makali. Baada ya kuombewa na nabii hapa Jumapili, baada ya kuombewa na nabii Jumapili, baada ya kuombewa na nabii Jumapili nikatapika sana vitu vya ajabu pale.
Ndio.
Yaani nilitapika vitu vya ajabu sana kwa waliokuwepo walishuhudia. Jumanne nilienda kanisani, nikapigwa ultrasound, baba sina ugonjwa.
Uliambiwa kuna mawe tena?
Sina chochote baba.
Hamna ugonjwa Na ulikuwa unataka kufanya operation?
wowote. Ndio baba, tena Mume wangu kwanza waliniambia kwamba wananipa transfer kunipeleka Mount Meru. Mount Meru nihamishiwe KCMC kwa sababu hii operation haifanyiki hospitali ndogo, inafanyika hospitali kubwa.
Inafanyika hospitali kubwa.
Kwa hiyo alivyokuwa anataka kuniandikia ile referral, mume wangu akakataa, akagombana na daktari akamwambia, wakati unampa referral umpeleke Mount Meru, na unajua Mount Meru haizi kutoka, lazima atapelekwa KCMC, unayo hela ya kumlipia? Aje nyumbani akae wiki moja kama familia, tujadiliane, tutafute hela kuweza kumpeleka huko, sisi wenyewe tutampeleka Ndio baba.
ili ukapasuliwe. Alivyoenda kupima mara ya pili baada ya kuombewa,
hamna kitu baba.
Hamna kitu.
Alafu ile siku ya Jumatano wakati nimekaa pale barazani, nimekaa tu yani kama ni hatua mbili, akaja nyoka mkubwa akawa amenyanyua kichwa hivi, mimi baba sijamuona. Ile nataka kusimama nikamuona. Nilivyomuona huyu binti yangu wa kazi akampiga, akakimbia. Tukatafuta kijana. Kijana akamuona, lakini alipotea katika mazingira ya kutatanisha.
Akapotea.
Ndio baba.
Anatuharibia
Akapotea katika, alikuwa ni mkubwa wa kijani, akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Alipopotea katika mazingira ya kutatanisha, tukaa katika hali ya kuchoma mipira kumtafuta. Akaja mama kule korongoni akaniambia, unafanya nini huku? Nikamwambia kuna nyoka alikuwa pale kwenye jiwe pale karibu na barazani kwangu. Cha kushangaza amekimbia, tuelewi ameelekea wapi baada ya kumpata kijana amuue. Akasema hamna shida yote, atakuwa kashakimbia. Akapita. Kibinadamu tu nikasema au labda huyu anajua nini. Jana usiku majira ya saa 8 usiku nikaota kuna mama amekuja katika ulimwengu wa kiroho usiku, akawa ananiambia unapambana na mimi, unajifanya ni mjanja, unapambana na mimi, unajifanya unajua sana, nitakuonyesha. Nikamwambia sasa mimi na wewe tutaonyeshana. Unaona? Tutaonyeshana. Yaani ninaye baba yangu ambaye ni fyeka fyeka, atakufyeka atakuua. Unaona baba? Yaani tunapambana katika ulimwengu wa roho. Nikamwambia una la kunifanya. Akaniambia nitakuonyesha. Ghafla ukatokea baba umevaa tracksuit, ukafanya hivi mkono, akapaa juu ya paa, akashuka chini, akadondoka. Akasema unanivunja mguu, nitakuonyesha. Ghafla nikaona
Nilikuwa nimevaa tracksuit gani?
Yaani ulikuwa umevaa tracksuit ya mstari huku, ina mstari huku, alafu ina kama rangi kama nyeusi si nyeusi hivi.
Oh,
Akavaa suruali ya tracksuit. Nikakuona kabisa umefanya hivi mkono, ukampandisha akapanda juu, akashuka chini. Akapanda tena juu akashuka chini. Akaniambia unanivunja mguu, nitakuonyesha. Alafu ghafla akawa anamwaga dawa. Akati anamwaga zile dawa sasa ukatokea tena ukampushi mkono. Dakika hiyo hiyo mtoto wangu huyu mdogo akaanza kupiga chafya sana. Akawa anakohoa mfululizo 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 mfululizo, ameamka na hicho kifua mpaka sasa hivi.
Basi sogo.
Ndio baba.
Si yule mdogo ananyonya.
Huyu hapo mdogo ambaye nilikuwa nimembeba.
Sawa. Bwana yako yuko wapi? Mume wako. Bwana mzee, Mungu akubariki sana. Kazi imefanyika siku hiyo Jumapili.
Amina baba, ubarikiwe sana mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Baba, unatupambania sana. Unapambania kanisa kwa ujumla mheshimiwa. Kila mtu aliyeko hapa yuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Wala msiogope.
Pigeni Yesu makofi. Kwa hiyo kumbe nikivaa tracksuit nyinyi mnaona. Mnaona sasa? Leta mtoto. Sasa mtoto atapona, kila kitu kitakaa vizuri. Leta mtoto. Sema nitafunguliwa. Sasa mtu alikuwa anaenda kufanyia operation. Unaenda kufanya operation. Leta mtoto. Mwache yeye ataleta. Wewe rudi. Njoo mami, njoo, njoo. Kama amepimwa kaambiwa mna mawe tena. Wangapi walikuwa nasikia Jumapili? Mume wake akasema baba tufanyie hii kazi bana.
Kufungua watu waliofungwa ndio kazi ya nabii. Kuna vitu vijui lakini viko ndani yako.
Hebu mshangilie Mungu wa baba yetu matendo makuu.
Pandisha mtoto hivi. Shusha. Pandisha. Shusha. Wewe umeshapona. Nenda kwa babako kule. Baba ile pale. Mtumishi, kuna maji natakiwa mke wako atapika kwa sababu amenyonya huyu usiku baada ya huyu yule kugeuka. Kwa hiyo ikitoka tena huyu amepona, kila mtu amekuwa safi na mtakula vizuri nyumbani.
Nashukuru baba.
Sawa. Sogeza mbele. Sogeza mbele. Sogeza mbele. Mbele, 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 mbele. Push. Majini mliokuwa mgongoni, kimbia. Wote mliokuwa kitandani. Push. Vunja madhabahu. Vunja. Vunja. Unasemaje?
Sasa hivi huwezi.
Wewe.
Sasa hivi huwezi.
Nakatisha katamaa. Wewe. Sogeza mbele. Sogeza hapa katikati. Na wa piga, vunja miguu. Piga, vunja miguu. Piga, vunja miguu.
Chapia makofi. Ongeza makofi yako zaidi. Makofi ya kufunguliwa. Haleluya.
Simamisha, simamisha. Simama. Utaniua. Nasema simama. Unanitishia. Hamna, hamwezi kuniua nyinyi.
Hatukuwezi ndio.
Hamniwezi.
Lakini msiba utakuja kwako.
Mniwezi. Njoo. Unauza vitu.
Baba.
Eh?
Ndio nimeanza kuuza kidogo.
Umeanza kuuza vitu. Natakiwa uuze chakula kwa sababu kuna jini liko mgongoni. Toka. Toka, kimbia. Mwachie. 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 Sigeza na wewe. Mwachie. Wewe utamwombea mume wako kwa sababu amefungwa. Na wewe kifika wakati wa mshahara ubaki na hela. Kimbia.
Wewe.
Toka.
Hiyo hela.
Toka.
Hiyo hela.
Toka.
Hiyo hela.
Toka.
Acha.
Sogeza wewe. Wewe. Nenda huko. Sogeza wewe. Pitisha kwenye kivuli. Push. Haya, nenda pita hivi. Sogeza wewe. Sogeza. Wengine. Wewe, kimbia. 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 Push. Choma. Choma. Fire. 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 Tuongee, unasemaje?
Nilikwambia tugawane watu.
Tugawane nini?
Kule mlimani.
Eh?
Tugawane watu.
Nini? Wewe unanipa watu gani?
Watu wengine uniachia na mimi.
Eh?
Ndio.
Touch. Eh. Touch. Touch. Yeah. Kata ni. Touch. Kamata. Touch. Kamata.
Watu wenyewe hawakupi hela. Mimi nitakupa hela. Ui! Mimi nitakupa.
Wewe kimbia. Nakata miguu yako. Touch. Wewe nafungua. Natoa kwenye ardhi. Ha, ha, ha.
Amen. Shangilia Mungu wa nabii. Ongeza makofi yako zaidi na zaidi na zaidi. Haleluya.
Sogeza. Naomba nini? Kamata. Pitisha kwenye kivuli. Nyanyua na huyo hapo. Nyanyua huyo. Simwache pumzi. Kamata.
Nyumba itaisha sasa hivi, utajenga baba. Nyumba itaisha leo.
Unakosea. Unajua mimi ni ngoja nikwambie.
Niangalie. Niangalie.
Ngoja nikwambie.
Angalia.
Ulikosea.
Tunafungua waliofungwa. Waliofungwa.
Unakosea sana.
Taya.
Kuna yule alikuwa anauza vitu kwa ili nimuombee akapiga biashara apate hela nyingi.
Sogeza mbele. Choma.
Nisamehe. Nisamehe.
Nikusamee nini?
Wewe ni kijana mdogo sana. Unatushindwaje? Ulikosea sana. Kosa lako ni moja.
Sasa utafanya biashara. Umeanza kufanya biashara.
Niacha nini? Ndio baba.
Unataka kufanya biashara shilingi ngapi kwa siku?
200,000 baba.
Haya. Nenda kafanye kazi.
Pokea. Sema fire.
Fire! Njoo. Inua mikono. Sema nimefunguliwa.
Nimefunguliwa.
Sema asante Yesu kwa ajili ya kufunguliwa.
Asante Yesu kwa ajili ya kufunguliwa.
Miguu yangu itamiliki na kutawala.
Miguu yangu itamiliki na kutawala.
Na kitu kwa miguuni. Sogeza. Nyanyua. Tuko kwenye Luka 4:18. Sasa nenda ukafanye kazi. Pigia Yesu makofi. Sogeza. Sasa hivi ile nyumba yako ilikuwa imefungwa. Sasa hivi utajenga. Ndio walikuwa wanakufungia usipate hela.
Nakwambia usiongee, umekosea. Kiwanja ulichowamilikisha nilitakiwa ninunue mimi.
Halafu
Ukawaongezea kiwanja mbele. Wao ni kina nani?
nimewapaje?
Haijengwi.
Nimewanunulia mimi.
Haijengwi.
Itajengwa wewe. Wewe. Baba.
Shangilia.
Ya.
Ngome zimeanguka.
Na hiyo kiwanja mliofikia uchawi.
Watadaiwa madeni mpaka mwisho. Watadaiwa madeni mpaka mwisho.
Sasa tunafuta madeni.
Na mwanamke ana kiherehere. Watadaiwa mpaka mwisho.
Wangapi walikuja na sadaka maagizo?
Oh.
Funga line hapa, tunafanya deliverance. Ilikuwa sadaka maagizo 5,000. Simama, tunaendelea na kazi. Hiyo sadaka yako tunaombea nini unajua? Uchumi.
Samehe. Samehe. Samehe wewe. Wewe ni mkubwa eti. Wewe ni mkubwa, yani sisi ni wazee. Tumechanganyika na wamama na wabibi. Lakini wewe kijana mdogo hivi. Basi kwa heri. Basi.
Tusimame kwa ajili ya kuombea uchumi na kuondoa magonjwa kwenye sadaka yako 5,000 ya maagizo. Sadaka ya maagizo, simama. Napasua uchawi uliokaa kwenye hiyo ardhi yake.
Pata. Pata. Pata moto. Pata moto.
Futa! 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 Toka wote.
Chapie makofi Mungu wa baba yetu. Ongeza kelele za shangwe.
Shika sadaka yako, sema hii ahadi niliyoweka leo ubadilishe maisha yangu. Kuna kitu kinakutesa mgongoni.
Na wewe sogeza mbele, kuna kitu kinakutesa mgongoni. Wewe achia, achia mgongo. Achia mgongo, achia mgongo, achia mgongo, achia mgongo, achia mgongo, achia mgongo. Funga kanga, funga kanga. Haya, mwachie. Ngoja, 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 ngoja. Malaika mgeuze. Shika sadaka yako, sema niko tayari. Niko tayari kufunguliwa kwa sadaka ya ahadi. Kuanzia sasa, badilisha maisha, badilisha mwenendo katika maisha yangu. Ile neno iliyofundishwa mahali hapa itakuwa ni la kwangu katika ulimwengu wa kiroho. Weka alafu usimame kwenye mstari. Kuna kitu kiko kitandani kwako. Nini? Umenipa haraka ya nini? Unanipa haraka ya nini? Achia. Achia. Achia kitanda yake. Na mauti kimbia. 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 Kimbia mauti. Kimbia mauti. Kimbia mauti. Kimbia mauti. Touch. Touch. Toka kwenye giza. Toka kwenye giza. Sogeza mbele. Sogeza mbele. Toka kwenye giza. Toka kwenye giza. Touch. Touch. Water. Fire. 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 Touch. Vunja madhabahu. Kata kwanza nyani. Toka kitandani kwake. Toka kitandani kwake. Toka kitandani. Toka. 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 Hii mkono si ya kwako tena. Achia mkono wa mtu.
Hebu shangilia kwa Mungu wa baba yetu.
Ulikuwa unaumwa wapi?
Baba alikuwa anaumwa
Mgongo wote?
upande huu. Silali usiku.
Haulali?
Silali.
Njoo.
Nashindwa kuamka hata kwenda kazini.
Pole. Njoo. Kuna watu wamejipanga kwamba watakuua. Kuna wakati wanataka mnapata shilingi ngapi?
Inatakiwa afe wewe. Huyu atakufa.
Afi.
Huyu ndo anabeba ile familia.
Sasa afi.
Ndo anabeba ile familia.
Sasa afi. Choma! Wewe. Malaika mlete hapa. Sogeza. Huyu aendelee kutapika. Sogeza hapo. Wachawi mko watatu. Na nyewe watatu nitawaumiza tu. Kimbia! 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 Haya, nyoka la kichawi hama kwenye nyumba yake, hama, touch, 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 choma, choma, kimbia, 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 nyoka la kichawi. Haya, mwachie aje huko mbele. Mwachie, choma, choma, nyoka la kichawi. Sogea. Nyoka la kichawi. Piga. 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 Wewe nini? Sogeza mbele. Sogeza mbele. Lala chini. Ugonjwa wote itasimama tena. Huyo atatapika maji na mafuta. Kuna mafuta itatoka kifuani kwake. Kwa hiyo usimamie hapo, mafuta yatatoka. Inua mikono juu. Pokea. Rama lipizi, teka, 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 teka. Haya, pokea katika jina la Yesu. Pokea. Una roho ya kutokufanikiwa. Una roho ya kutokufanikiwa. Sogeza mbele. Sogeza mbele. Sogeza mbele. Roho ya kutokufanikiwa. Kimbia. Piga. Kamata. Acha mkono. Piga, acha mkono. Touch, touch, touch. Nyanyua. Shika, shika. Nyanyua, nyanyua. Achia. Roho ya kutokufanikiwa. Achia mkono. Haya, mwachie. Umejificha muda gani? Touch. Piga. Achia mkono.
Hiyo kitu aliyotapika ndio yule ananyonya.
Kurudi huko ndani. Nimekuja kwa namna
Anatakiwa itoke tena. Nyanyua, leta. Inua mkono wako unapita huko. Ikipita nakuja kupita na sogeza. Wewe simama. Simama. Wewe simama. Sogeza, simama mwenyewe. Malaika muinue mama huyu. Simama mwenyewe. Simama. Baba. Baba, simama. Simama mwenyewe. Simama. Haya, mwacheni mtu huyo. Nini?
Yaani huyu hatakiwi.
Taarifa gani unanipa?
Nakwambia hivi nyamaza.
Stop. Nyanyua. Nyanyua, nyanyua. Taarifa gani unatoa? Sogeza mbele, sogeza mbele. Leta, sogeza huku, sogeza huku. Sogeza, simama, simama. Jeshi la malaika msimamishe mama huyo. Sogeza. Wewe unakufa nini? Wewe. Wewe kimbia, simama chini. Kimbia. Kimbia mwenyewe. Kimbia. Fire! Fire!
Hebu shangilia kwa Mungu Baba yetu.
Pokea. Pokea. Touch. Kuna kitu kiko tumboni. Pokea huduma yako upya. Touch. Kuna kitu kiko tumboni kwako. Sogeza, sogeza wewe. Sogeza wewe binti. Haya, pokea. Touch. Pokea. Kuna kitu kinakuvunja mara kwa mara. Njoo. Ukipata hela unavunjika. Sogeza mbele. Ukipata pesa unavunjika. Na piga. Achia. Ukipata pesa unavunjika. Piga. Achilia. Touch. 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 Kimbia. Fire. Fire. Fire.
Hebu shangilia.
Kuna mafanikio ya muda na kuna jini linakaa tumboni ambalo ndio linaongea na matajiri zako. Linaongea na matajiri. Linaongea na matajiri. Linaongea na matajiri. Navunja kuanzia unyayoni. Huya. Navunja kuanzia unyayoni. Roho ya kutokufanikiwa kwenye ukoo wenu. Achia. Roho ya kutokufanikiwa kwenye ukoo. Kimbia, kimbia. Touch, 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 touch. Vunja madhabahu.
Shangilia.
Kuna roho ambayo inakuvunja mara. Kwanzia leo nakuondolea wewe jini. Unamfuatilia makata. Kimbia. Kimbia mwenyewe. Sogeza na wewe hapo. Kimbia na wewe nyuma yake. Touch. Kimbia, sogeza na wewe nyuma. Umeshafunguka wewe. Yule kule anachenga. Sogeza. Sogeza, sogeza wote hao. Na yule mwingine anatoroka. Sogeza, sogeza watu. Touch. Achia. Uko kitandani kwake. Mauti kimbia, uko kitandani, sogeza wewe. Leta, leta, leta. Kuna mwingine yule kule. Touch. Achia mafanikio yake. Kwanza leo achia mafanikio. Achia mafanikio. Achia mafanikio. Achia. Touch. Sogeza, sogeza watu. Sogeza. Uendelee kunyanyua mkono hapo nakuja. Roho ya kutokufanikiwa kwenye ukoo. Napiga, napiga. Touch, achia. Achia. Piga kata. Piga kata. Piga kata. Piga kata. Piga kata. Kamata. Kamata, sogeza. Sogeza, sogeza. Sogeza, sogeza. Leta, leta watu. Piga kata. Pita, umeshafunguka. Peleka kule. Piga kata. Sogeza huko. Leta, leta, leta. Leta. Linda. Sogeza, sogeza. Piga kata. Sogeza na wewe. Sogeza. Sogeza wewe. Piga bofu. Piga bofu. Nakata kwanza unyayoni. Piga funga. Piga macho. Pofua. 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 Pofua kwa damu ya Yesu.
Shangilia.
Wamepigwa.
Nyanyua mkono juu. Na roho kutokufanikiwa. Niko tumboni hapa. Haya, sogeza. Sogeza huko, sogeza hapa. Mwachie. Mwachie. Touch. Sogeza mbele. Sogeza mbele. Sogeza. Sogeza mwachie. Sogeza, sogeza.
Shangilia!
Achia. Achia. Sogea mwachie. Touch. Sogea, sogea. Sogea mwachie. Sogeza. Sogea mwachie, sogea. Sogeza.
Shangilia!
Leta mbele, leta mbele. Ipe chap chap. Sogeza nao.
Hebu shangilia!
Sogeza. Amka, amka, amka. Amka, amka, ndio kazi. Achia! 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 Amka! Leta, leta watu. Leta watu. Nyanyua mkono juu. Kuna kitu kiko mguuni. Sogeza. Sogeza kule. Touch! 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 Pokea, pokea. Kuna kitu kiko mguuni kwako. Wewe kuna kitu kiko mguuni. Touch! Achia. Kuna kitu kiko mikononi kwako. Sogeza. Sogeza watu. Sogeza watu, sogeza, sogeza chap chap. Pitisha kwenye kimvuli. Touch! Piga. Piga. Yeah. Ah. Touch! Sogea. Kaa chini. Kaa chini. Sogea. Touch! Hamna nini? Hamna nini? Utaachia. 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 Nini? Nini? Sogeza. Sogeza. Ah! Amekusukuma nini? Haya, amekuachia. Amekuachia. Ah. Nakutoa meno nini? Nimekuwa nini?
Shangilia! Simama, one touch, wanapigwa.
Yesu amesema hamtakaa muda. Lazima watu wafunguliwe. Sawa? Umesikia? Hatutafanikiwa. Wewe. Umesema umekwepa mara ngapi hapo? Kwanza nakupiga na kutoa na
Hebu shangilia!
Sikiza. Sasa utafunguliwa kwanza nyayo. Kuna mtu amechukua nyayo yako anafanyia kazi. Na ndio maana mafanikio yanapotea, yanapotea. Pokea. Touch! Leo nenda. Kila kitu kimefanikiwa kwenye nyumba yako, sawa? Nenda, nenda kapumzike.
Shangilia kwa makofi na vigelegele kwa Baba.
Sogeza wengine. Huyo hapo sogeza. Hii mkono juu. Kuna vitu umechanjiwa kwenye miguu wakati umelala. Umechanjiwa. Umechanjiwa. Touch! Sogeza, sogeza. Sogeza, sogeza. Juu, juu, juu. Juu, juu. Touch! Kafinja. Piga! Kamata. Piga chia. Sogea mwacheni. Kaa mbali. Sogea mwachie. Sogea. Wewe. Wewe. Mvurugu hiyo. Wewe. Amche. Fufuka kwa damu ya Yesu. Na kufufua tena Njoo dada, njoo binti.
Mambo ya maisha yangu,
Ulikuwa ukifanya kazi haufanikiwi.
mambo
Eh? Sogea mbele. Njoo. Mtapishe huyo.
ya maisha yangu,
Njoo, njoo, njoo. Njoo huku. Funga kanga chapu.
Mwana
Ni kijeshi tunafunga. Sio mpaka ufunge kwa mbele, unafunga hata kwa nyuma. Maisha yaende. Sasa nafungua moja kwa moja mpaka kwenye geti ya nyumba yako. Nakupa ufahamu, ufufuke upya.
nimemwona Mfalme,
Njoo.
nimenyeshewa
Ina mkono wako. Roho ya kupata mapato pokea.
mvua ya baraka,
Una roho ya kutokufanikiwa. Niko tumboni hapo. Na wewe una roho ya kudharauliwa. Sogeza. Na roho ya kudharauliwa.
mambo ya maisha yangu
Pokea.
ameniambia,
Weka chini.
mambo ya maisha yangu
Nenda kafanikiwa. Mungu abariki sana. Njoo. Sasa utafanya biashara. Kwa sababu kulikuwa na kitu kimeng'ang'ania hii mkono sana. Miaka na miaka. Sasa mkono umekuwa huru. Umefunguliwa kabisa. Na biashara utafanya na utaonekana. Na wale wachawi ndio watakayepokea hii mateso ya yote na wasukumia. Njoo. Huyo ameshatapika. Nenda. Njoo. Nenda. Njoo. Sasa utaenda kufanikiwa. Sawa? Utafanikiwa. Sogeza. Sogeza. Kapokea mafanikio. Achia kila nguvu. Sogeza. Na wewe kuna kitu kinazunguka kwenye nyumba yako sasa leo mwisho. Simama. Kuna nyoka anatembea kwenye nyumba yako. Huyo nyoka anatembea ndani ya nyumba na umuone. Njoo, njoo, njoo. Simama. Simama. Sasa ile ulikuwa unaona koro koro koro. Nasema koro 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 koro. Wewe unatoroka wapi? Hebu mwache atoroke, mwache hapo. Hebu mwache akimbie. Unaenda wapi? Malaika mlete hapa.
mambo ya maisha yangu
Malaika mwaishe binti.
naume
Kimbia. Kimbia mwenyewe. Malaika mwaishe aje mbele.
mambo ya maisha yangu
Malaika mlete mwaishe. Kimbia.
na mvua
Kimbia mwenyewe. Jeshi likulete. Penda usipende. Hebu mshangilie Yesu Kristo. Wangapi wamempenda Yesu? Shangilia. Sema niko tayari kubarikiwa. Amen.
Amen.
Njoo, njoo, njoo.
Mambo ya maisha
Njoo. Kuna vitu viko kwenye nyumba yako. Njoo. Njoo, njoo, njoo. Utategemea nini? Si ndio kufunguliwa kwenyewe. Kimbia. Kimbia. Sogeza na wewe. Na piga nyoka wake.
nimenyeshewa
Piga nyoka kichawi.
na mvua ya baraka,
Anzisha hiyo nyoka. Nenda. Njoo.
nimenyeshewa
Sasa utafanya biashara sawa? Umepona kabisa, uko vizuri. Na wewe bado utafanikiwa.
Ameniambia
Touch.
mambo ya maisha yangu,
Cha. Piga magoti.
ameniambia
Sema Bwana Yesu. Safi sana. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila roho iliyokuwa inanitumikia haitarudi ndani ya.
Sema Bwana Yesu. Kila roho iliyokuwa inanitumikisha haitarudi ndani yangu tena, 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 haitarudi tena, haitarudi tena. Roho za mashindano, shangilia. Ni Yesu.
nyeshewa
Mungu akubariki.
na mvua ya baraka.
Utafanya kazi sawa? Naendeleaje?
Sasa hivi naendelea vizuri, naendelea vizuri, nimepona.
Ndio.
Goita imeisha kabisa.
Goita
Imeisha kabisa. Namshukuru Mungu.
sawa.
Miguu tu ndio inaniuma, miguu ndio inawanga, inapekecha miguu.
Miguu ina pekecha
Kuna vitu vinachoma choma kwenye miguu, lakini goita imeisha kabisa.
sawa, na unameza mate vizuri sawa.
Na meza vizuri.
Basi baadaye utatoa ushuhuda kidogo tu, kwa sababu kuna watu wana shida huku, lakini wakisikia na wewe ulifanyiwa kitu, ina maana wanazidi kuwa na imani.
Amen. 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 Amen.
Na naamini kwamba wenyewe akina mama ndio mna imani kuliko sisi.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Amen. Amen. Karibu sana. Sasa mtu aliandikiwa operation hospitali, alafu dokta wake akamwambia nenda kwanza kwa nabii. Alipofika hapa kwa nabii, Mungu alimponya goita kabisa. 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 Na alivyopona sasa mnamuona huyu hapa amevaa suti yake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli mimi nimekuja hapa nilikuwa naumwa sana. Nilikuwa siwezi kumeza hata mate, lakini kutokana na maombi ya nabii Mungu ameniponya, sasa hivi najisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo walikuambia kwamba lazima ulikuwa ufanyie operation kwa ajili ya goita.
Ilikuwa nifanyie operation tarehe 11 mwezi uliopita, lakini sikufanyiwa na imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Pole sana.
Asante.
Barikiwe sana.
Asante.
Mungu anaendelea kukufanya chombo kipya.
Amina.
Amen. Iko wapi ile maji yangu? Njoo. Njoo, hii ya kwangu. Kunywa kidogo. Kuna kitu kitatokea. Sasa tukianza kupigana hapa, alafu mnakuja kunichukia. Alikuwa smart. Mkiona baba anahudumia mtu, kwa nyuma ya mtu. Kwa hiyo unaona kama ni orera orera. Tunaondoa ile miguu kuchoma choma. Nguvu ya Mungu ikafanya ishara. Wale wachawi ambao walikuwa wameweka maumivu, toka wote, hamtakuwepo tena. Toka wote. Yes. Hii damu ya Yesu inakuponya. Kama unasikia labda kuna shida, sijui kwa nini mnaamini nyie sana. Nani anaamini sana? Nimpe kidogo anywe. Unapoonja. Kuna kitu kitatokea hapo kwenye tumbo yako. Washizuieni watu.
Sina cha kujivunia ila neema yako, neema yako imetosha.
Na mimi kidogo.
Sina cha kujigamba ila neema yako, neema yako,
Chukua damu ya Yesu nenda kufanyia kazi. Hiyo sadaka yake ni ndogo sana.
neema yako
Hiyo sadaka ni nzuri kwa sababu ndio inatoa lebo kutangaza kanisa la Israeli Ukombozi. Tunatangaza kanisa.
imetosha.
Wale wanakwaya ambao waliitwa waendelee kujipanga, uwanja na kwenu.
Mzaituni Kwaya.
Karibu. Wachungaji mliokuja, mitume, manabii, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi si mgeni sana, ni safari yangu ya pili kuwepo hapa. Jumapili kadhaa zilizopita nilikuwepo hapa na nilikuja kuchota mafuta kwenda kwenye mkutano Haydom, na ule mkutano ulikuwa na mwitikio mkubwa uzuri. Nilikuwa na Rehema, nilimchukua Rehema nikaenda naye, na niliomba kibali pia kwa baba kwenda na Rehema, na akanipa kibali kwamba niende naye. Nina jambo la muhimu sana, ila mimi sio msemaji, baadaye baba atakuja kuambia yeye mwenyewe kuhusiana na jambo lililonileta hapa, lakini nataka nikutie moyo dakika moja tu kwamba unapompeleka baba mahali, nilikuwa naongea na pastor hapa kidogo, nilikuwa namwambia ikiwezekana baba, dereva wa baba atangulie na gari akamsubiri airport, baba asuke na ndege apokelewe, mpeleke kwenye
Amen. Ongeza makofi yako na vigelegele.
Nilikuwa nashirikiana naye hapa mawazo. Akishapokewa akienda, tukimaliza kikao cha mitume na manabii, kwa sababu sio makanisa tu, pale ni mitume na manabii tutakutana. Alafu akimaliza ataletwa airport tayari, kama kuna gari nyingine mpokee, dereva atamkuta nyumbani, baba ameshafika tayari.
Amen.
Sikilizeni niwaambie kitu. Kama huoni thamani ya baba yako, hutaona thamani ya mtu mwingine mahali popote. Baba yeyote wa kiroho mahali alipo ni zaidi ya baba wa kimwili.
Kabisa.
Sababu wa kimwili alikuzaa, akakulea, akakusomesha, akaachana na wewe. Baba wa kiroho anakesha mlimani, analala, anaomba usiku kucha, wewe unakoroma kwenye blanketi, yeye yuko mlimani anapigwa na baridi kwa ajili yako.
Kabisa.
Nilikuwa naongea na pastor hapa wakati mama anatoa ushuhuda hapa, akaniambia muda huo huyu mama anapambana, sijajua mke wa mheshimiwa hapa. Wakati muda huo mama anapambana naye maroho kwenye ulimwengu wa roho, tracksuit alikuwa ameivaa baba, na muda huo baba yuko mlimani anaomba, ananyosha mikono, huyu mama ndio anashinda.
Unaona?
Asanteni, Mungu awabariki sana.
Amina. Ongeza makofi yako na vigelegele. Na kama kuna mgeni yuko katikati yetu, naomba asimame kifupi tusalimie, utusalimie, utuambie unatokea wapi. Mungu akubariki sana. Jamani, usamani wa baba yako ni wewe mwenyewe. Kama utaona usamani wa baba yako, usamani wa baba mwenzako hautauona. Wageni wanatoka mbali wanakuja kuchota mafuta, lakini sisi hatuoni yamkini. Basi mnisamee kama nitakuwa nimekosea, lakini hebu tumpendeni baba yetu mpaka watu wengine washangae. Karibu mtumishi.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kweli mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kushirikiana na nyie. Mimi naitwa Barakaeli, natokea Ngarenanyuki. Na Mungu awabariki jamani. Nashukuru sana kwa upako huu baba. Kweli mmetendea wema mengi sana. Baba.
Unaitwa Barakaeli, umetokea Ngarenanyuki. Ni mara yako ya kwanza leo kuja kututembelea.
Sio mara ya kwanza.
Onaje nabii?
Na biashara nipatisaga.
Amen.
La kule chini.
Kwa hiyo namtambua tangia siku nyingi. Mungu akubariki sana. Karibu hapa, ndo kama ulitukuta kule chini, hapa na tunawapenda sana. Ambie watu wa Ngara Nanyuki kwamba tunawapenda, tuko hapa, tunasubiri upako unaongezeka siku hadi siku.
Tutasimamia kuombea familia zenu ambazo wale familia ambayo hawapati maendeleo. Yaani una watoto lakini hawataki kufanya nini? Kazi.
Kazi.
Sasa mtoto wako kama hawezi kufanya kazi, wewe utaendelea?
Hapana.
Ina maana anakutegemea wewe, lakini yeye hafanyi
Fanye kitu.
Sasa tutakuwa na sadaka maalum, lakini tunaanza maombi Ijumaa. Unakuja Ijumaa, hautoi hiyo sadaka. Unatoa sadaka Jumapili kwa ajili ya mtoto wako ulionayo pale nyumbani. Na kama huna mtoto, unaye wa ndugu yako, lazima uje na hiyo sadaka maalum 5,000 tu.
Amen.
Haiwezekani tuzae watoto alafu wafanye
Wafanye kazi.
Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo hata mtoto wako mdogo anakuwa, ukipanda mbegu, anapokuwa atazingatia shule, akimaliza shule atazingatia kufanya kazi.
Kazi.
Nani ananielewa?
Amen.
Na pia tutajumlisha pale watoto wasiowatii wazazi.
Amen. Amen.
Kwamba kwa nini mtoto wako anakudharau? Hujawahi kumtolea sadaka yoyote.
Kweli kabisa baba.
Hujawahi kumtolea nini?
Sadaka ya ukombozi.
Yoyote. 5,000 tu. Sadaka hiyo ya maagizo kwa ajili ya mtoto wako anayekudharau. Mtoto wako hapati maendeleo. Na kama wewe unamchokoza, hiyo sadaka itakuondoa kwenye uchokozi, hautamchokoza tena mtoto wako. Lakini tutafundisha kwa maneno ya Mungu kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Nataka nikudokezee kidogo katika Waefeso hiyo, Waefeso 6 kuanzia mstari hapa. Waefeso 6. Sikiliza. Nataka tuondoke, niwaachie muondoke kwenda kwenu na mimi niende nikapumzike kwa ajili ya kwenda mlimani. Sababu hata mpaka yule mama ameniona jana juzi jana nimevaa tracksuit. Niacha tu. Waefeso sura 6. Efeso kuanzia mstari wa kwanza naomba.
Efeso 6 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Yenye nini?
Ahadi.
Sasa kwa nini unatukana na mtoto? Kwa nini anakudharau? Ulishatoa sadaka kwa ajili ya familia yako? Muulize mwenzako, ulishawahi kutoa? Yamkini nimetoa sadaka kukombolewa familia, lakini toa sadaka maalum kwa ajili ya mtoto anayekudharau, mtoto ambaye hana maendeleo, kwa sababu hata kama hatapata maendeleo inakuhusu wewe. Inakuhusu wewe. Hata kama umemchoka wewe, nipe hiyo mtoto, mimi nitapiga hiyo kichwa mpaka itaeleweka. Tagonga hiyo kichwa mpaka fanyaje? Itaeleweka. Kwanza hiyo sadaka sijui niongeze, mbona naona kidogo hiyo. Kwa nini tunafanya 5,000? Kwa sababu kila mtu apate, kila mtu apate, kila mtu mtoto wake ainuke, kila mtu mtoto wake amheshimu, kila mtu mtoto asikie unamwambia nini. Na Jumapili tujiandae, kuanzia tumetoa sadaka ya maagizo. Kuna vitu vimetendeka ndani ya watu hawajatoa ushuhuda.
Wangapi leo wana ushuhuda? Nyosha tu mkono, tunakuja. Njoo. Njoo. Ushuhuda wako kwa ajili ya kupanda mbegu, maana tunarahisisha maombi kujibiwa haraka. Maombi kujibiwa, hebu sema haraka. Njoo. Sikiliza huu ushuhuda. Wakati unapanda mbegu kuna kitu kinatokea. Sasa hatujaruhusu watu kutoa ushuhuda, lakini kuna vitu vimeshatokea. Mpe maiki. Mpe maiki nzuri ambayo inatoa sauti. Mungu alikutendea nini? Tusikilize vizuri kwa makini.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Ongeza sauti.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Kwanza nimetoa ile sadaka baba.
Ndio.
Mtoto wangu alikuwa haelewi shuleni lakini sasa hivi anaelewa.
Unasikia? Sadaka anayezungumzia ni ile sadaka ya watoto. Watoto walikuwa waelewi na sasa wanafanyaje? Wanaelewa. Nani mwingine mwenye ushuhuda? Kuna sadaka nyingi zimetolewa hapa. Karibu. Yaani ni ile sadaka unakumbuka nilipofanya deliverance ya watoto wako. Sasa mtoto wake anasoma na kuendelea. Atakuwa kichwa. Tusikilize tena. Sasa kuna masadaka tuliagiza maagizo alafu hatujaachia ushuhuda. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Yesu asifiwe kanisa. Ushuhuda wangu mimi baba hauko kwenye sadaka. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu baba nilikuletea hitaji la mdogo wangu yule alikuwa na kesi mahakamani. Baba ulimuombea, alikuja kushinda kesi, alikuja kukabidhiwa nyumba yake. Baba nakushukuru sana, Mungu akubariki sana. Ile kesi ilikuwa tishio kweli, ile kesi ilifika mahali Meru nzima walishindwa ile kesi. Mpaka familia nzima ikanyanyua mikono akasema, ikaanza kumfariji mdogo wangu kwamba achana na hiyo nyumba, Mungu atakupa tu nyingine. Wameru ni wababe, lakini ile kesi iliwashinda. Iliwashinda. Basi nilipoona nyumba imeandikwa kwamba inauzwa, Mungu akanipa wazo kwamba mfuate nabii. Nikamfuata nabii. Nilipomweleza baba tu siku hiyo hiyo mkuu wa mkoa akaingilia ile kesi, akaenda kufuta maandishi yote kule kwenye nyumba. Basi mkuu wa mkoa akamwambia ule mdogo wangu, achana na hii kesi, hii kesi mimi ndio naendesha. Basi akamwambia yule anayepiga kesi na mdogo wangu kwamba maandishi kesho nakupa tu siku ya leo, kesho nisikute maandishi hata moja hapo. Mimi nimeshafuatilia mpaka wazazi wa mtoto kwamba mtoto alikaa kwa karibia miaka 15, sasa hivi ni mtu mzima, alikuja akiwa mtoto. Halafu unalalamika kwamba mtoto alikuwa anakuibia, tumefuatilia biashara zako, maduka yako kila mahali. Kama alikuwa anakuibia, mbona maduka yako vile vile? Basi mkuu wa mkoa akasimamisha ile kesi, nyumba ikafutwa maandishi yote, ikasimamishwa kama miezi miwili. Kila mtu akanyamaza kimya, mwenye anayepiga kesi akanyamaza, mlalamikiwa akanyamaza, kila mtu akanyamaza kimya. Ile kesi kama imenyamaza kimya.
Kimya.
Kimya baba.
Safi.
Basi mdogo wangu akanipigia simu akaniambia ile kesi imenyamaza kimya kwa sababu wewe ulisema una nabii, baba yako wa kiroho ni nabii, mfuate tena.
Hebu shangilia.
Akaniambia mfuate tena baba yako wa kiroho, mwambie kwamba ile kesi imesimama kimya, alafu maandishi yamefutwa, lakini hatujui nini kimepangwa. Ikapangwa tena tarehe ya kukutana. Mungu ni wa ajabu. Siku hiyo wamekutana asubuhi hapo mahakamani, wakasema yani hakuna maelezo, mtoto akabidhiwe nyumba yake, nenda kafanya shughuli zako. Mdogo wangu hajaamini, akalia kule, akaanza kulia.
Ongeza makofi yako na vigelegele.
Pole sana.
Dada, kabla hujaondoka, simama kidogo nikuulize swali. Rudi kidogo.
Acha. Ana uchungu.
Rudi kidogo. Nilikuwa nakuuliza, mdogo wako anamfahamu nabii?
Amfahamu nabii kabisa, mpaka kabidi akaniambiaje, huyu baba anayerudisha nyumba mahakamani imeandikwa inauzwa, hebu nije nipande gari nije nimuone.
Oh, we.
Hebu shangilia kwa sababu ya kuwa na nabii.
Na
Alileta mashtaka. Mtoto ameshanyang'anywa mali nyingine, sasa hiyo ni ya pili.
Nikamwambia hiyo iliyochukuliwa ni mwi.
Mwisho.
Kwa nini anaonea watu namna hii? Mungu ni wa haki. Hebu nyoosha kidole chako sema Mungu ni wa haki.
Mungu ni wa haki.
Hata kama imetokea umenitukana na nimekuombea mema, Mungu ni wa.
Ni wa haki.
Nikasema hiyo nyumba inarudi.
Huyu ni wakili wa serikali ya mbinguni ambaye hajasomea, ni anasema na Mungu na iwe hivi na kuwa hivi. Hebu mpigie baba makofi na vigelegele sana.
Na kawaida nabii anamtuma yule aliyotumwa kwamba kawaambie. Yaani nabii anayejikubali, lakini kawaambie hiyo kesi nimeshamaliza.
Amen.
Nimemwambia huyo kawaambie kesi nimemaliza, nyumba ni ya mtoto.
Bure kabisa.
Bure, hamna tamia.
Pigie baba makofi na vigelegele. Baba akikuagiza sadaka ya maagizo, hebu kimbiza. Si mnaona kazi kubwa zinazofanyika? Yaani mtu inawezekana kabisa kwamba ni kweli, hata kama kesi ni kweli, lakini watu wanapigwa upofu, wanasahaulishwa. Alafu unapata haki yako. Muongeze baba makofi. Msilete kesi jamani, muda umeenda.
Kama kesi kishindikana na mali ni ya kwako, njoo.
Amen.
Tunaifuta. Kwanza huyo king'ang'anizi tunamfuta. Hebu sema tunamfuta.
Tunamfuta.
Tunamfuta. Sasa shuhuda za sadaka za maagizo zipo. Huyo binti siku moja ameniletea jogoo tu. Jogoo alikuwa na ndevu mkubwa tu.
Jogoo mkamaliza kesi.
Sasa akaniletea jogoo pale. Sasa nikamwambia nikutendee nini? Kaniambia baba, kuna mtoto ananyang'anywa nyumba. Nikamwambia ndio hivyo tu. Sijui siku ile hajaniletea. Lakini kuna siku tu ameleta, lakini kamkumbuka kwamba huyu alishanipaga jogoo.
Sadaka imekumbukwa.
Nikakumbuka, sasa siku hiyo amekuja hana hata 100, lakini anataka nyumba irudi. Sasa nikakumbuka, Mungu akanikumbusha ile kuku, ile jogoo alikuwa na mandevu na nini.
Jogoo.
Sasa nikaamka nikasema kwa jina la Yesu amchukui nyumba. Amchukui nini?
Nyumba
Unajua Mungu anakumbuka sadaka.
kabisa.
Mungu anakumbuka. Watumishi wa Mungu, hata kama mnataka upako, msichukue upako bure. Toeni sadaka.
Amen.
Toeni nini?
Sadaka
Elia njoo, mbona ongei kwenye kanisa? Sio magoti. Waambie kanisa umerudi na umenirudia tena, waambie.
Haleluya! Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni baba. Hakika ninapata faraja ninapokuwa na baba. Haleluya!
Amen.
Ni baba yangu na ndio baba yenu. Alinifuta machozi, alinitoa kitandani na nimekuwa hapa, nimekuwa mtumishi, ninamtumikia Mungu huko Musa. Nina uhakika mko sehemu sahihi. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Baba huyu jamani, sijui, basi namtegemea, atanivusha pale nilipokwama. Haleluya!
Amen.
Mungu awabariki sana. Baba, nashukuru.
Amen.
Amen.
Huyu ni mwanangu, ameanza kanisa kule Musa, akajifanya kama ananichenga, lakini amekuja. Nenda bana.
Amerudi. Amerudi kunyonya.
Hey.
Hebu shangilia, mtoto amerudi kwa baba.
Sikiliza. Mimi nimekaa miguuni kwa nabii wangu mpaka Mungu akamwambia nabii anipake mafuta. Aliponipaka mafuta sikuwahi kutoka kwenye miguu ya babangu mpaka leo. Na ndio maana namwambiaga shetani, wewe pigana tu, lakini sina mashtaka yoyote. Sina mashtaka.
yoyote.
Na ndio maana ukinipiga ngumi ngumi, mimi lazima nikuangushe tu kwa sababu sina laana. Na ndio maana nawafundishaga hawa kwamba Mmezaliwa Israeli, nenda Marekani kaanze kanisa, alafu njoo kaa kwenye miguu ya baba ili ukafanye miujiza kama nabii wako.
Amen.
Barikiwa sana. Kwa hiyo ukisikia tu wengine wanazungumza, mimi wakati wangu sasa hivi, mimi yani uniwezi. Tupige kazi. Hebu mwambie jirani yako, Mungu anaweza.
Mungu anaweza.
Mungu anafanyaje?
Anaweza.
Basi yule binti akaniletea bana jogoo mkubwa na ndevu na nini. Sasa nikakumbuka ile sadaka yake. Sasa siku hiyo amekuja ana nini? Ana sadaka. Kaniambia baba, nyumba inachukuliwa ya mdogo wangu. Nikamwambia usiogope. Sasa kwenye akili yangu mimi nakumbuka ile sadaka aliotoa. Ameleta jogoo yuko kwenye Marlboro hivi. Jogoo amechungulia hivi. Sadaka inakumbukwa kwenye maisha yako.
Amen.
Hata wakati unataka kufa, Hezekia akaambiwa utakufa kama utafanyaje?
Toto.
Kama utatubu. Mungu wa baba yake akamponya. Kuna saa tutaonekana tufai, lakini kuna saa tutafaa.
Amen.
Hebu sema kuna wakati baba anafaa.
Na wakati baba nafasi.
Pigie Yesu makofi. Mbona hujavaa suti leo?
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Mimi ushuhuda wangu nilipokuwa nachimba, nafanya kazi ya kuchimba moram, hizi moram zinazotengenezwa matofali hizi. Hizi moram tulikuwa tunaingia kule ndani ya mashimo kabisa kule chini ndani. Sasa kule tunaambiwa tuchimbe usaizi wa kujaa ujazo wa gari ili maguta yale ambayo yanachukua zile moram kutoa nje yaweze kukamilisha gari. Sasa mimi kule ndani nilipochimba moram, wakati naenda na damu ya Yesu, nilienda nayo ile damu ya Yesu nikanyunyiza zile milango za zile korido ambazo zinachimbwa, ili wale mizuka sijui ni wachawi watakapokuja washindwe kuja, mimi niwe katikati naendelea kuchimba ukuta huu, wakati ile milango nimeshaifunga hiyo damu ya Yesu. Sasa ile damu ya Yesu mimi nilikaa na imani, nimechoka, nimetoka huko, nimekula chakula, nikarudi kwanza kule nje, nikajinyunyuzia, nikajimwagia kote kote, ili nikipita kama wako pembeni yangu au karibu yangu wasiweze kunisogelea, ndani kuingia na hiyo shimo. Ni giza kule, navaa tochi ya kichwani kwenda wapi? Ndani. Sasa walipoingia kufika kule ndio wakafika pale karibu na ile mlango ambaye nimeweka damu ya Yesu, wakasema tuingie ama tusiingie? Wakawa na sita, wakawa narudi rudi kwa kule wasikaribie. Sasa yule mmoja alikuja akaingia mwenyewe. Sasa akaingia mwenyewe akajikuta hajui kwamba hapo kuna damu ya Yesu. Sasa mimi nimelala, nimejipaka hata usoni, nikatuliza, nimechoka, nimelala. Akaja akanitafuta kuniwangia hapo, nasikia nahisi kama upepo upepo kama ni mtu anapita pita, ingawa haonekani sura, maana wale si mizuka hawana miili. Sasa kidogo hivi nikashangaa ameshaondoka. Sijaelewa kama ameondoka ni kwa ajili gani. Cha ajabu niliwasogea nikaenda ni Yesu mwenyewe akanileta mpaka nikalala pale karibu na huo ukuta ambao nimemwagia damu ya Yesu, ule mlango ambao nimemwagia damu ya Yesu pale, alafu Mola ndio hii. Nikalala hapo. Kulala kausingizi akanipitia kidogo. Haya, nikasikia sauti yao kama anapiga ukunga, anapiga ukunga kama anasema anaungua, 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 yani ni mtu mmoja tu hapo. Alipoungua kumekucha mpaka saa 11 ya asubuhi, maana ilikuwa ni usiku. Na ilikuwa mimi ni jioni nimeanza kuchimba hadi nikaenda kula na nikarudi ili niendelee kuchimba mpaka asubuhi.
Kwa hiyo sasa hivi unachimba.
Kwa
Sasa hivi unachimba.
nilikuwa nachimba hiyo lakini haina hela. Sasa nikasema nitahama hiyo kwa ajili, ngoja nikumalizie babangu. Kwa hiyo walipoungua akateketea hadi hapo chini, akateketea. Hasa alipoteketea akaungua kabisa, hiyo damu ya Yesu ikamchoma ikamteketeza, nikajua ni Mungu anabia ametengeneza hii.
Safi sana.
Alafu sasa nikaendelea. Sasa siku ya pili walikuja wakafanya mkutano, wakakusanyika, wakaja wote. Wamesimama pale, wakasema
Hao mizuka.
ndio yule pale, muoneni ndio yule pale. Alafu macho yake yanawaka kama taa nyekundu. Alafu amekaa katikati ya moto.
Amekaa katikati ya moto. Yule mkuu wao akasema kweli huyu mtu ni hatari, si wa kumsogelea. Alafu yule mwingine akasema hivi
Ongeza makofi yako na vigelegele. We kama una imani, kuna wenye imani.
Yule mwenzao akasema hivi, hata hivyo yule mkuu wa kule kuzimu amesema msimsogelee huyo mtu, maana huyo mtu amefanana na baba yake. Kwa hiyo msimsogelee.
Amen.
Sasa hawakusogea, mimi nililala, lakini usiku wakati nimelala usingizini nikasikia tu mtu kama ananiwangia, si kama ananiwangia katikati mara mbili mara tatu, nikaamka katikati akiwa wakati ya kipindi alipokuwa ananiwangia nikazinduka.
Sawa, nikuulize kidogo. Leo umechukua damu ya Yesu?
Sasa nikalala tena, nimechukua iko pale.
Leo umechukua eh? Haya, Jumapili ijayo nitakulipia mimi.
Sasa
Uchukue nyingi zaidi.
nikalala, wakachukua nafsi yangu wakapeleka wakaenda nayo kule mahali kuna jirani moja, jirani rafiki nani jamaa yangu moja nilikuwa nafanya kazi kwake.
Ongeza makofi na vigelegele.
Nilikuwa nafanya kazi kwake zamani, mke wake alifariki.
Asante sana.
Sasa yule mke wake wakawa wanabishana bishana kwamba amefariki hajafariki, amefariki hajafariki.
Haya.
Sasa mimi nimezinduka, mbona huku niko kwingine, ni miti, ni msitu ambao nilikuwa nakaa na huyo jamaa wangu kweli, lakini mbona mimi sikuwepo hapa najitoka huku.
Lakini ile sadaka yako imekuponya. Basi Jumapili utamalizia.
Ndio nikakumbuka kwamba
Jumapili.
niko hapa sio kwenye.
Haya. Jumapili utamalizia.
Utamalizia ushuhuda wako Jumapili, sawa?
Amen.
Mungu akubariki sana.
Huyu ana imani,
Kubwa sana baba.
huyu akipata hela mahali yote agusi kwanza mpaka afike, anaambia kwako hii hapa na yangu hii hapa, naenda kununua suti.
Jamani. Hebu mpigie baba makofi na vigelegele.
Huyu
Baba, kitu nampenda sana baba yangu.
ana akili
Huwa hadharau mtu. Vyovyote vile mtu alivyo, baba anamheshimu.
huyu.
Kwa sababu naamini kabisa kila mtu ambaye yuko mbele ya macho ya Mungu ana kusudi. Amelibeba kusudi, ndio maana baba amemheshimu akampa muda akaongea mpaka amu yake ingeisha, tungeondoka kesho.
Tusimame. Simamia imani, imani uliyopewa wewe mara moja.
Imani, oh, imani uliyopewa wewe mara moja.
Simamia baraka,